Invest ndani ya watoto wake ili kuweza kujibu maombi ya watoto wake. Au kwa maana nyingine, Mungu anatumia nguvu alizowekeza kwa watoto wake zinazotenda kazi ndani yao kuumba majibu ya yale wanayoyaomba kutoka kwa Mungu Baba. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo Mungu hajaweka nguvu zake sehemu nyingine yoyote, au kwa mataifa au kwa wale ambao hawajamkiri Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. No, Mungu anajibu maombi ya watoto wake kwa kutumia nguvu alizoinvest ndani ya watoto wake ambao zinatenda kazi according to Efeso 3:20, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo from beginning Mungu alikusudia, na ndivyo ilivyo kwamba nguvu zake ataziweka ndani ya watoto wake. Na hizo nguvu anazoziweka ndani ya watoto wake ndizo Mungu anazozitumia ili kuweza kufanya hayo unaokusudia kutoka kwa Mungu Baba. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunajifunza Jumatano ya leo, kwa tunakwenda taratibu ukamate points ambazo zitakusaidia na hautatoka kama ulivyoingia mahali hapa. Kwa hiyo wapendwa, Mungu anajibu maombi kwa kutumia nguvu zake zilizomo ndani ya watoto wake zinazofanya kazi ndani yao. Kwa hiyo ndani ya watoto wa Mungu ziko nguvu za Mungu zilizoko ndani yao, na hizo nguvu ndizo Mungu anazitegemea kwa asilimia zote kuhakikisha anakiumba kile ambacho unakitaka au kile ambacho unamwomba yeye na ikiweze kukamilika katika maisha yangu na maisha yako wewe hapa duniani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na huko mbele ya safari utakavyoendelea ndipo utakuwa na kiu tukimaliza hapa ya kuweza kukaa na kujiuliza maswali.